Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku. Usiku huu nataka nende nikatamke neno la baraka, na ninaenda kutamka neno kinyume na hila zote na nguvu zote za uharibifu katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Myamba. Napoenda kuomba nataka uende pamoja nami, nataka niombe pamoja na wewe, lakini pia nataka nitamke neno usiku wa leo, na hili neno litaachilia muujiza kwako. Kuna hali fulani ya uharibifu yamkini inatembea ndani yako, inaenda kung'oka na kuachiwa mara ghafla. Nitakapomaliza maombi haya utakuwa uko huru kabisa. Ile hali ya msongo wa mawazo, ile hali ya kukata tamaa, ile hali ya giza unayoiona mbele yako, ile hali ya hofu, wasiwasi na mashaka, yale mambo ambayo yamechanganya ufahamu wako, iwe ni madeni, iwe ni hali ya kudaiwa, iwe ni hali iwayo yote, lakini imeleta pressure ndani yako, inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Na utaona jinsi Mungu atakapoachilia neema na madeni atakapolipika. Bwana anaenda kukupa fedha. Mpe Bwana nafasi ndani yako, mpe Bwana nafasi kupitia maombi haya na kupitia mimi mtumishi wake. Mpe Bwana nafasi ili nalo litamka ulipokee na linaenda kutokea kwako. Nataka niombe pia kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ndani yake anaumwa. Nataka nitamke uzima na utaona tu jinsi afya itakapoingia ndani ya maisha yako. Ni maombi ya dakika chache, lakini amebeba muujiza wako. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ikiwa ni usiku sasa, e Bwana, umeachilia mafuta ndani yangu, umenipaka mafuta kwa ajili ya kutamka neno la ukombozi kwa ajili ya ndugu anayenisikia wakati huu. Nami naenda kusimama kwenye nafasi iliyobomoka, nami naenda kujenga ukuta uliobomoka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru sasa kila kamba za kuzimu na mauti ziachie maisha haya katika jina la Yesu. Ninaamuru kamba za kuzimu na mauti ziachie maisha haya kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninaamuru usiku wa leo, ninaamuru usiku wa leo kila anayeumwa ninaamuru uzima sasa. Natamka uponyaji wako, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Ninatamka uponyaji ndani yako katika jina la Yesu. Ninatamka uzima ndani yako katika jina la Yesu. Ile hali ya msongo wa mawazo, hali ya pressure ndani yako, hali ya kukosa amani, hali ya kuona giza, ukiwa, hali ya ukiwa, hali ya utupu, ninaamuru kwa jina la Yesu ikuachie usiku wa leo. Natamka sasa, na hiyo hali nalisikia neno la Bwana inaenda kukuachia wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila hali ya msongo wa mawazo toka ndani ya maisha haya, achia kwa jina la Yesu. Hali ya kukosa amani toka kwa jina la Yesu, achia maisha haya kuanzia sasa. Enyi mapepo mlioachiliwa mlete msongo wa mawazo, enyi nguvu za giza mlioachiliwa mlete mawazo, enyi mapepo mlioletwa mlete hali ya unyonge, hali ya ukiwa, hali ya utupu na giza. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka ndani ya maisha haya, achia maisha haya. Enyi nguvu za giza, enyi roho za kuzimu, achia maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru achia maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Enyi roho za magonjwa, ninaamuru kwa jina la Yesu, achia maisha haya kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima sasa. Ninaamuru mwili wako upokee uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea uzima ndani yako kwa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za madeni, roho za madeni na roho za kudaiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru madeni yote ya kuachie kuanzia leo. Ninakutoa na kwenye migandamizo ya madeni katika jina la Yesu. Ninakutoa kwenye roho za mateso yatokanayo na madeni katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kufunguliwa kwako, ninaamuru kuwekwa huru kwako. Ninasema na madeni yako yasambaratike kwa jina la Yesu. Kukawe na divine intervention, kukawe na namna ya kiungu itakayoingilia kati na madeni yako kusambaratika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa kuwa unafuta madeni yote.
Asante maana we Mungu ndio unayelipa gharama, we Mungu ndio unayesamehe, we ndio Mungu unayeokoa, we ndio Mungu unayeachilia amani. Amani itoayo wewe si kama amani itoayo ulimwengu. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa sababu tayari madeni yamekwisha kuondoka, na ninaona afya ya ufahamu inaingia, hali ya msongo wa mawazo inaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na miunganiko ya kichawi katika jina la Yesu Kristo. Ndoto za kichawi ninaziamuru leo kwa jina la Yesu. Ndoto za kichawi, miunganiko ya kichawi ninakutenga nayo katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila miunganiko ya kichawi ninakutenga nayo. Ninaharibu uchawi, ninaharibu mizimu, ninaharibu kila roho chafu ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ninaona nguvu za giza zikiondoka ndani ya maisha yako. Lucifer na mapepo yake yote anafungasha sasa, hakutakuwa na uharibifu tena ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya maisha haya. Unapoenda kulala, ninakutamkia sasa neema mpya, nakutamkia uzima mpya, nakutamkia ushindi mpya, natamka afya mpya, natamka furaha mpya. Utaona tu kuna jambo jipya linaingia ndani yako katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Pokea amani yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Uzima unaingia ndani yako, ndani ya mifupa yako, ndani ya nyama yako, ndani ya damu yako, ndani ya ufahamu wako, ndani ya mwili wako, ndani ya viungo vyako. Pokea uzima wa Kristo Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa uzima huu, e Bwana. Asante kwa ajili ya maombi haya ambao umefanya jambo jipya, Mungu uliye hai. Sifa, heshima na utukufu ni vyako, Mungu uliye hai. Ninaitamkia ndoa iliyoleta faraka. Ninaamuru maumivu yaliyokaa ndani yako, maumivu yaliyosababishwa na ndoa na mahusiano, maumivu hayo nayaamuru yaondoke sasa katika jina la Yesu. Toweka enyi maumivu katika jina la Yesu. Yale mapepo yaliyomkamata mwenza wako na kuleta mabadiliko, amebadilika, amekuwa ni mtu wa ajabu, amekuwa ni mtu wa wanawake, amekuwa ni mlevi, amekuwa hana upendo. Katika jina la Yesu ninaita restoration, ninaita urejesho sasa wa mapenzi ya awali. Ninarejesha sasa katika jina la Yesu mahusiano yaliyokufa, ninayaamsha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Amani iliyopotea kwenye ndoa ninairejesha kwa jina la Yesu. Ninatamka urejesho wa ndoa, ninatamka urejesho wa amani ya ndoa, natamka furaha mpya katika ndoa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Ninaona ndoa zikirejeshwa, ninaona ndoa zikirejeshwa, ninaona mahusiano yakirejeshwa, ninaona hali ya affection ikirudi, ninaona tena kuna hali ya upendo kurejea. Ninaona katika jina la Yesu makahaba wakiiachilia ndoa yako, ninaona tena ndoa ikirejeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, na ukashuhudie ya kwamba Bwana ameonekana kwako, Bwana yeye ni Ebeneza kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Ulikuwa unaomba na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukasema na mimi kwa namba 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 ama 0625953030. Ninakutakia usiku mwema kabisa na uendelee kuishi katika maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Amen.